Tusomee hiyo Wakorintho wa kwanza 9:24 uteremke.
Read for us 1 Corinthians 9:24 downwards.
Ndio anasema tusomee.
That's why it says, read for us.
Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa,
Enda.
bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Know ye not that they which run in a race run all, but one receiveth the prize? So run that ye may obtain. And every man that striveth for the mastery is temperate in all things. Now they do it to obtain a corruptible crown, but we an incorruptible. I therefore so run, not as uncertainly, so fight I, not as one that beateth the air, but I keep under my body and bring it into subjection, lest that by any means, when I have preached to others, I myself should be a castaway.
Ni Paulo huyo
That is Paul.
anasema napiga ngumi nisije kawa napiga ngumi kwa hewa.
He says, I'm fisted, lest I'm fisting the air.
Na utesa mwili wangu mimi ili nisije nikahubiria wengine, mimi mwenyewe nikakataliwa.
I'm afflicting my body, lest I preach to other people, I myself be rejected, because I preach the truth that I don't follow.
Maana nawahubiria kweli ambayo mwenyewe siifuati. Nawahubiria kupendana na mimi mwenyewe nimejaa chuki.
I preach them self-loving, yet I'm full of hatred.
Nawahubiria kupenda wake zao na mimi mwenyewe sipendi wa nyumbani mwangu.
I preach them loving their wives, yet I don't love my partner.
Nawahubiria kutii waume zao na mimi mwenyewe sitii.
I preach them be submissive, yet I'm not submissive.
Nawahubiria kutolea Mungu na mwenyewe nasema sinaenda wapi?
I preach offering to God myself, I'm questioning where does it go?
Nisije nikakataliwa.
Lest I be a castaway.
Sasa mimi huogopa sana.
So I normally fear.
Kumbe naweza kuhubiria watu wakaokoka, alafu nabaki kujivunia kule niliombea yule akaokoka na akapona.
You can preach to people to be saved, then you remain be proud of that person who was saved.
Lakini je, wewe waifuatia haki?
But do you follow after that righteousness?
Hawa wamepata maana wamewafundisha haki ya Mungu.
This one I've obtained because you've taught them the right of God.
Wameamini ya Mungu uliowaambia.
They've believed in that of God that you've taught them.
Lakini wewe mwenyewe huifuate haki hii.
But yourself, you don't follow after that righteousness.
Watakuwa na baraka hao, wewe utaendelea kukosa.
They'll have blessings, you won't have them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ndio Bwana Yesu akawaambia watu siku moja, wanaowaambia haya wafuateni wanafunzi wangu, yote wanayowaambia kunihusu mimi fuateni, lakini jinsi ya mwenendo wao msifuate.
That's why the Lord just told people one day, what my disciples tell you, whatever they tell you concerning me, take. But their man of life, don't emulate.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi hata mtu akaniambia bana, shukuru kwa maombi nimepata hiki, hayamo moyoni mwangu.
That's why for me, whenever one tells me I'm grateful for the prayers, they are not present in my heart.
Aliyefanya ni Bwana Yesu, si mimi.
Whoever did is the Lord Jesus, not me.
Huyo mtu aliamini na Yesu ulilomwambia, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, si mhubiri.
That belief in that of Jesus, that you told him, God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our fathers, has glorified his son Jesus. Not the preacher.
Dada mmoja juzi alipiga simu huko mbali za Mombasa, anasema pastor,
One woman called from this side the other day. She says, Pastor, okay.
anasema nikilala nasikia nyumba ni kama watu wanaunguruma gidi gidi gidi.
She says, when I sleep, I feel kind of some things are roaring here.
Haya, naamuka sioni watu.
Okay. At times I wake up. I don't see anything around me.
Nikilala nasikia misindo ya watu kama wanatembea makelele kwa nyumba.
When I sleep, I feel like people are demonstrating outside there.
Nikiamuka hamna mtu.
When I wake up, no one is around.
Usingizi sina.
I could not sleep soundly.
Na si watu wadogo, kama ni pesa wanayo.
And these are not young people. These are people with money.
Amen.
Amen.
Tena ni mjamzito.
Again, she's expectant.
Nasikia kulemewa siwezi.
I feel I'm totally disabled.
Kwambia pepo akae kwa nyumba ya kujengwa na watu.
I tell her the devil doesn't stay in houses.
Mtu unahama nyumba yako maana waseme na mashetani.
When you move out of your house because you say it has devils, the devil's house is somebody's soul.
Nyumba ya shetani ni roho ya mtu, si nyumba yako uliyoijenga hata unaihama maana na mashetani.
Not the house you built, but your soul.
Nikamwambia si ati mna mashetani kwa nyumba, ni shetani yuko hapo rohoni mwako hapo.
I told her, not because you have the devils in the house, the devil is in your soul.
Ukipona hapo rohoni mwako hapo, hiyo nyumba haina shida.
When you are healing your soul, the house is very safe.
Ndio waweza kusikia watu wanahama miji yao.
That's why people vacate from their homes.
Nikamshuhudia, nikamwambia huku pande za bara huku nilipata ushuhuda, kulikuwa na mzee tajiri, hata kama pesa huokoa mtu angeokoka.
I testified to her in upcountry. I got a testimony. One rich old man, if money could be saving, would be saved.
Akilala anasikia makokoto yanaanguka juu ya mabati,
When he sleeps, he feels like the ballast is falling on the roof.
akiamka hakuna.
When he wakes up, nothing's there.
Wasiwasi, hofu.
Worries and fear.
Alipokutana na Mungu wa baba missionary, alipokutana na wahubiri wa missionary, akafundishwa laana.
When he met the God of the Father missionary and met the preachers of missionary, he was taught about a curse.
Alipokubali na kuungama na kutubu, aliombewa, shetani akatoka.
When he accepted and confessed and repented, he was prayed for. The devil fled.
Mpaka leo hakuna makokoto.
Even today,
Nyumba ni hiyo hiyo na makokoto hakuna.
the house the same and no ballast.
Nikamwambia dada, makokoto yako hapa ndani ya moyo wako hapa.
I told her the ballast is in your heart.
Pepo hakai kwa nyumba ya kujengwa na watu.
The devil doesn't stay in the houses constructed by people.
Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia haya, funga macho, tutaomba Mungu wa missionary aliyeponya huyo mzee, yuko mpaka leo huyo mzee.
I tell her, close your eyes. We'll pray to God of missionary who healed that old man. He's still there even today.
Kama pesa uponya mtu angepona yeye.
If money could be saving, he will be saved.
Funga macho mama.
Close your eyes.
Jana napiga simu anasema, sijui ni leo.
The other day she called and said, I don't know today.
Anasema pastor, tangu uombe nalala usingizi, makokoto hakuna.
She says, Pastor, from the time you prayed, I'm sleeping very well.
Hakuna makokoto.
No ballast, no ballast.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna makokoto.
No ballast again.
Nimejua kweli shetani ni muongo.
I've known the devil is a liar.
Nikamwambia makokoto yalikuwa hapo rohoni mwako hapo.
I tell her the ballast were present in your heart.
Ulipoamini Bwana Yesu kwa jina lake, Mungu ametukuza mtumishi wake Yesu.
When you believe in the Lord Jesus, in his name, God has glorified his son Jesus.
Anasema hata ule uzito umeondoka, napata usingizi.
She says even the heaviness has gone away. I'm sleeping soundly.
Namwambia tukuza Mungu wa baba missionary.
I tell her, glorify God of the Father missionary.
Tukuza Mungu wetu aliye juu.
Glorify our God above.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yuko Mombasa.
She's in Mombasa.
Mungu anasema mkono wake si mfupi hata asiunyoshe ukapona.
God said his hand is not short to straighten and fail to reach you.
Kwa waaminio haoni makokoto tena.
To those who believe. She doesn't see the ballast anymore.
Haleluya.
Hallelujah.